Viongozi wa ODM, acheni pang'ang'a, acheni pang'ang'a. Kutoa Edwin Sifuna kama Secretary General aondoke vile mnataka kumtoa, mweke Ledama Olekina, italeta nini kwa ODM? Italeta nini kwa ODM? Hiyo ndo swali inafaa mjiulize, kwa sababu kitu cha kwanza sahii zile kabila walikuwa wanaleta MCAs, MPs, senators, women rep, governors, saizi wameondoka. Waluhya wale ambao walikuwa wanaleta MPs wengi sana, MCAs, wameondoka, wanaenda kutengeneza chama, already wako na chama yao. Sasa wanaenda tu kuingia pale kwa DAP-K. Tukienda kwa Wakisii, Wakisii wanajipanga, wanajipanga, eh? Wanafuata Fred Okengo Matiang'i na ile party Fred Okengo Matiang'i atakuja nayo, hapo ndio wataingia. Mambo ya ODM ameachana nayo. Simba Arati hawezi control Kisii. Haya, Ledama Olekina kwa Masai, watu wa Masai watafuata Ole Lenku na Ole Lenku at the same time, Ruto mwenyewe ana frustrate Ole Lenku vile tunaongea. Ole Lenku hawezi kubali, hawezi kubali wale Masai wanamsikiza wampigie William Samoei Ruto kura, hawezi kubali hata kidogo. Alafu hawezi kubali wale Masai wanamfuata wafuate wale ambao wako na William Samoei Ruto kama hiyo party ya ODM, hawezi fuata. Tukienda Coast, watu wa Coast hizo counties ngapi? Tuko na Kwale, tuko na Mombasa, tuko na Kilifi na tuko na Tana River, alafu tuko na Lamu. Wanaenda kutengeneza chama yao, na wakishatengeneza chama yao wanaingia kwa chama yao, au viongozi wao wanachaguliwa na hiyo chama. Wakishachaguliwa na hiyo chama, sasa wale wakubwa wanaenda kwa meza na hiyo chama yao kwa coalition. ODM mtatoa MPs wapi? Wacheni pang'ang'a. ODM imeisha na itabaki Luo Nyanza, na hata hapo Luo Nyanza bado watagongwa.